بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، tunaendelea na darsa yetu ya khalq al-Quran. Tunatoka kwenye tafsiri ya Surat ar-Rum aya 30 31, na tukafika mahala faqim wajhaka lid-din hanifa fitrat Allah allati fatara an-nas 'alayha la tabdila li khalqi Allah dhalika ad-din al-qayyim walakinna akthara an-nasi la ya'lamun munibina ilayhi, mpaka mwisho ya aya. Halafu tukaendelea na darsa ya khalq al-Quran. Khalq al-Quran ni fitna ilipandwa katika kuwafarikisha Waislamu, na kama tulivyosoma na mahala tulipofika, tulikuwa hatutaki kutaja pahala pengine popote katika darsa yetu, isipokuwa kazi yetu ni kutoa ushahidi wa maibadhi kwa kusema Qur'ani ni makhluq, maana imeumbwa, ikawa ni kiyama upande wao tangu enzi hiyo mpaka sasa hivi. Watu kazi yao wanarithi tu. Sasa tukaona sisi kutokana na matatizo tulionayo, kila mahala unapokwenda ibadhi haifai kumfuata kwenye sala, kwa sababu Qur'an nasema makhluq, mpaka inafika hadi ya kwa kusema ibadhi kafir, hasa kusema namna ya astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah. Inabidi kadhia hii tuibainishe na tuiweke wazi, wapate kusikia watu dunia mzima, halafu wafanyie upelelezi. Hiyo ni sahihi watu wanavyosema hivi, au watu wana hikdi katika nyoyo zao na vibaraka ya maadui wa Uislamu. Na naweza kusema kwamba yoyote, mara nyingi nazungumza, yoyote atakayewafirikisha Uislamu, ikiwa Muislamu au Muislamu, hata ikiwa Muislamu, basi ikiwa ni Muislamu huyo ni vibaraka wa maadui wa Uislamu, yoyote vile. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe tasira, atupe umoja, tuungane, tusikilizane, tupindane, tuwe kitu kimoja. Unaona hasara ya kuwa mbali mbali, na utaona dhahir hasa watu maadui wengi sana wanaizunguka Uislamu, na hii ni mtihani kutokana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuoneshe njia ya haki inshallah. Na tukafika na darsa nyingi tunatoa ushahidi wa maibadhi, na tulikuwa hatutaki kuingia pahali pengine kutokana na ushahidi wao. Hao wanasema kwamba Qur'ani si makhluq, lakini vile vile lazima tupitie kidogo. Sasa kuna maibadhi wanasema Qur'an si makhluq, na ibadhi wanasema Qur'an makhluq. Almu'tazila wao wanasema Qur'an pia si makhluq, watu wengi wana. Ama
Mu'tazila wanasema
Al-Mu'tazila wanasema maibadhi ndio wanasema Qur'an makhluq, na Al-Mu'tazila wanasema Qur'an makhluq. Ama Al-Hashawiyya wao moja kwa moja wasema Qur'an si makhluq, na inafika wakafika mahala wakasema wao uadui wao uliojenga ni kwa upande maibadhi sana. Nasema maibadhi wanasema Qur'ani makhluq, ni hao watu hatari sana. Hata katika sala wengine wanasema watu ambao waliokuwa hawakusema waliokuwa hawakuzama katika ilmu. Lakini ikiwa mtu kazama ndani ya ilmu hawezi kusema neno kama haya kwamba ibadhi haifai kumfuata katika sala au ibadhi ni kafir kwa sababu kasema Qur'ani makhluq. Wana ushahidi na tumetoa ushahidi ya kutosha kama mnakumbuka.
Naam.
Hawa watu hawa au al-Hashawiyya wanamtegemea sana al-Imam Ahmad ibn Hanbal. Hatutaki vile vile kuzungumza matokeo yaliyotokea katika enzi yake al-Imam Ahmad. Kapata matatizo makubwa al-Imam huyo Ahmad ibn Hanbal kwa kusema Qur'ani makhluq, khilafu sehemu hiyo ni yeye peke yake, hatujui ni kuzidiwa nguvu Imam Ahmad au kuzuliwa au hatujui hasa undani wa masala hii kwa Imam Ahmad. Imam Ahmad kaeka inapatikana rai yake kwamba anasema Qur'an si makhluq. Ndio al-Hashawiyya wakapata ushahidi huko kwamba Qur'ani si makhluq. Sasa tuje kwa ndugu zetu Ahli Sunna wal Jamaa, wanasema nini wao? Ndugu zetu Ahli Sunna wal Jamaa, ukienda kutembea njiani huku na kwa mashekhe, wameathirika wengi, wameathirika na al-Hashawiyya kwamba Qur'ani si makhluq. Sasa ikawa kuna mvutano fulani, lakini ukitazama kati ya masuni na ibadhi ni qaul lafdhi, Abdullah, ni qaul lafdhi, bakia ni qaul lafdhi. Inafahamika qaul lafdhi ni nini? Qaul lafdhi ni kutamka saraha hoja ulionayo, unayo hoja lakini hujatamka sarahatan moja kwa moja. Inshallah tutatoa ushahidi. Sheikh Khalifa, inafahamika maanake iliyobakia kutamka tu
kwamba ni makhluq,
kwamba ni makhluq, lakini matamshi hamna ya na lakini dalili zao ni hivi hivi, dalili ushahidi wao. Sasa ilibakia kwa watu ambayo wa kutegemewa, ushahidi umetoa kwamba hii Qur'an makhluq.
Na jana katika darsa ya jana tuliwahi kugusia. Leo Sheikh Ramadhan tulimkosa, tuliwahi kugusia jana. Leo inshallah, ilikuwa hatutaki kutaja hayo, lakini inabidi ni dharura kupitia yapo kidogo, ili watu wengine wapate kufuatiliza uhakika hili jambo na ipatikane umoja na watu kujuana. Inafahamika vizuri ya. ونحن عندما ننطق أن القرآن مخلوق فإنما نعني به هذا القرآن الذي وصفناه. Sisi hasa tukisema Qur'an makhluq, sisi tunakusudia hii Qur'an hii tunayosoma. Hatujaenda huko kwenye kalamu Allah azali, nasema hii Qur'an. وبهذا قالت المعتزلة، وقوليته المعتزلة vile vile wanasema hivi hivi. وأيدنا كثير من المنصفين, watu wengi wametuunga mkono sisi katika watu ambaye wenye sifa ya munsif, maana maadilifu hali ya juu, miongoni mwa nani? Miongoni mwa al-Ash'ariyya ahli-sunna wal jamaa. Ma ahli-sunna wal jamaa ni asli yao al-Ash'ariyya, na hao ni ndugu zetu, wakitaka wasipotaka. Tunakhtalifiana nao mambo madogo madogo tu, lakini kitu gani hao ndugu zetu masuni wakajenga chuki na maibadhi? Kwa sababu gani? Kwa sababu wanachochewa na hashuia. Hashuia kama ingia ndani ya usuni, sunni, mpaka awam wa masuni wameathirika. Lakini hashuia na sunni wako mbali mbali, kitaka usipotaka, umeingia ndani, alafu na washawishi wenzi wao ili wa khasmiana na ibadhi, kwa sababu ibadhi wao kuna asli sababu ya kujenga chuki hii. Ni hadithi refu sana. Mambo mengine kidogo lazima tu yagusie gusie ili ipate kufahamika ili swala. Sasa hawa ndugu zetu hawa masuni na maibadhi wako kitu kimoja, isipokuwa wanakhtilifiana masail ndogo sana, lafdhi tu. Na tulitoa mfano, inshallah tutafuatilia hili suala moja baada ya moja. Lakini sasa tuko katika mada ya khalqul Qur'an. Sasa hivi masuni wanasemaje? Hasa masuni hapa tunakusudia masuni ni wale maulama wazito, hatukusudii hawa awamu nas na watu wa chini chini kawaida, kina kama fahamika vizuri. Wanasemaje? Na kwa hivyo wametuunga mkono sisi hawa maibadhi hasa wamesema sarahatan, hakuna nini wala nini. Kama tulivyosoma katika durusi za nyuma, wamekubaliana wote duniani, wamekubaliana baada ya kuifanya bahthi na kufuatilia hii suala kwa kina, unafahamu, wao wakaungana wakasema Qur'an makhluq. Hii Qur'an tunaisoma Na wengi wametuunga mkono, lakini hawa wametuunga mkono sisi wenyewe hasa hawajui kama maulama wao wazito wametuunga mkono. Wametuunga mkono, inabaki kusarih tu moja kwa moja kusema hii Qur'an makhluq. Hiyo ndiyo lafdhi yenyewe iliyobaki, lakini hoja na dalili zote ni dalili ya kwamba makhluq. Haya, ushahidi gani? Hatta qala al-Imam Muhammad Abdu. Imam Muhammad Abdu ni katika maaima maulama wa dunia na si wa zamani sana, huyu mtu wa Misri. Walqail biqidam al-Quran al-matlu ashna halan, huyu si mbadhi, ni katika nani? Ahli-Sunna wal Jamaa, anajulikana kusudia Ahli-Sunna wal Jamaa wanajulikana, ikiwa Malik, ikiwa Hanaf, ikiwa Shafi'i, wote hawa ni Ahli Sunna wal Jamaa. Anasema nini Muhammad Abdu? Unatuambia nini ya Sheikh? Anatuambia walqail biqidam alquran almatlu ashna halan, yeyote anayesema kwamba hii Quran tunaisoma yuko katika hali mbaya sana ya upotofu.
Idha qala biqidam,
Yeyote anayesema kwamba hii Qur'ani tunaisoma hii biqidam, maana biqidam haiku kwa ufupi, ili tupate kuifahamu sisi kwa lugha ambayo tunaizoea. Yeyote anayesema Qur'an si makhluq, maana ni kitu qidam, haina mwanzo.
Na fi
Kipa qidam ndio tofauti, shafahamu.
Naam,
Ni lafdhi. Kazi anasema huyu, hii Qur'an tunaisoma ashna hala, niko katika hali mbaya sana huyu mtu, fikra yake na ilmu yake, mawazo yake, akida yake. Wa adallu i'tiqadan, akida yake ni ya kipotofu. Sisemi mimi, sema nani?
Muhammad.
Min kulli millatin jaa alquran nafsuhu bitadliliha. Hii Qur'ani, nafsi ya hii Qur'ani inakuja kwamba anayepita njia hiyo basi kapotea. Qur'ani yenyewe. Wad'atu ila mukhalifiha, na kulingania ikhtilafu. Waqad sabaqa naql dhalika anhu, waqad sabaqa nuqila dhalika anhu, na hii imeshatangulia imenukuliwa kutokana kwake, na si Muhammad Abdu peke yake. Wa min bainihim al-Fakhr ar-Razi, na katika miongoni mwa hao waliotuunga mkono ni Fakhr ar-Razi. Imam Fakhr ar-Razi, sidhani ukimtaja tu wataalamu duniani wanamjua.
No.
Alladhi qala, ambaye alisema fi muqaddamati tafsirihi al-kabir, katika mwanzo wa tafsiri yake inaitwa tafsir al-kabir. Anasema nini? Anasema al-kalam alladhi huwa mutarakkibun min al-huruf wal-aswat Maneno yote, maneno ambayo inayoambatana na harfu na sauti, harfu hizi, hurufi hizi, fa innahu yamtana fi badihati alaqli kaunuhu qadiman liwajhihi, haingia akilini kwamba hii haikuumbwa, haingia akilini kwamba maneno inaambatana na harufu, sio harfu ya kunusa, harfu nini hiyo? Nini wanaita nini? Hurufu nini kwa Kiswahili?
Alfabeti.
Alif nini?
Herufi.
Herufi sio na sauti.
Herufi. Herufi.
Asema fa innahu yamtani, haingia akilini, asema kwamba hii ni qadim, haikuumbwa, haingia akilini liwajheni, kwa njia mbili tuligusia jana, lakini kitu chote cha muhimu ukitaka ukifunga darsa basi inabidi urejea. Ndiyo mafunzo niliyopata kwa Sheikh Abdulwahab. Sheikh Abdulwahab akifunga ile darsa, basi akija mara ya pili utafikiri labda pengine anarejea ile ile, unafikiri anarejea yote, lakini wapi bwana, hairejei yote. Utafikiri kama anairejea yote ile darsa ya jana, kwa jinsi maanake anavyoipitia, ili usije ukasahau. Na kosa tuliofanya na uzembe tuliofanya, hakuna aliyorekodi maneno ya durusi hizi kwa muda miaka 6, haikurekodiwa. Lakini alipokwenda nchi za Kuwait kule alipata kwenye internet, ilipatikana kidogo maneno mazito bwana, lugha anaitumia ni hatari yule mtu. Basi nakaa nikisikiliza hivi, nayo katika simu yangu, lakini sio nyingi sana, lakini nakaa mwenyewe nikipata fursa namsikiliza. Asema kwa njia mbili. Fakhr Razi anasema kwamba hii si makhluku kwa njia mbili. Alwajhu alawwal anna alkalimata la takunu kalimatan illa idha kanat hurufuha mutawaliya. Neno hasa haiwezi kuitwa neno mpaka zile harfu zake zinafatana. Harfu hii inafatana na hii inafatana na hii, ndiyo kawa mathalan qala inakuja qaf na alif na lam inabatana, unaona, haiwezi kuja kwa kitu kimoja, au sio?
Naam.
Fasabiq المنقضي محدث au muhdath. Ile iliyotangulia, ile iliyotangulia harfu ile iliyo muhdath. Na maana ya muhdath imekuja kabla kwa haikuwepo, kwa lugha nyingine imeumbwa.
Naam. Naam.
Lianna ma thabata adamuhu imtana qidam, kwa sababu kila kinachothibiti kwamba hakipo basi ni muhali kwa
مرة أخرى. كلما ثبت
Kullama thabata idamu, kile kilichokuwa kimethibiti kwamba haikuwepo, imtanaa qidamu, ni muhali kwa haipo. Maana kile kinachokithibiti kwamba ilikuwa hakipo halafu kikaja, haiwezekani kwamba kilikuwepo.
Naam.
Inafahamika vizuri eh?
Naam.
Walati alhadith baada inqidai alawwal, na itakayekuja vile vile ni hadith, ilikuwa haipo lakini ikaja baada ya inqidai alawwal, baada ya kupita ile ya mwanzo. La shaka annahu hadith, na ni vile vile hapana shaka kwamba nini hadith, na maana ya hadith ni kitu kilichokuwa hakipo kikawa, itakuwa ina sifa ya makhluq.
Naam.
والثاني أن الحروف التي منها تألفت الكلمة، hoja ya pili kwamba hizi huruf hizi harfu hizi zilizokuja ambayo ndiyo imetoka ile kalima neno, التي منها تألفت الكلمة إن حصلت دفعة واحدة, ikiwa itakuja daf'a moja, hizo harfu hizi zikija pahali pamoja zote, lam tahsul الكلمة, kalima huwezi kuipata. Unaweza kuipata mathalan dharaba, unaweza kuiweka ikawa kitu kimoja hiyo dharaba, haipatikani neno. Na ukiwa unaiweka mbali mbali dharaba, dhad ra ba, dharaba, kiambatana kwanza imetangulia dhad, katikati ra, ya mwisho ba. Ya mwanzo ilikuwa haipo ikiwepo, ya na inayofuatana ilikuwa haipo na ikawa ipo. Sasa ile kalima inakuja kutokana na zile kuwepo zile harfu zile, moja inatangulia, moja katikati na moja mwisho. Na zote hizo ukitumia akili yako utakuta ni hadith. Ilikuwepo, ilikuwa haipo, halafu ukitaja tu ikawa. Ushafahamu vizuri eh? Sasa na ukichukua pahali pamoja yote harfu tatu, ukizichukua pahali pamoja zikawa harfu tatu, utataka kuiweka kitu kimoja, haiwezekani, haitoki neno. Kwa hizi zote ni alama za nini? Ukitumia akili yako ni alama kwamba hii kitu kimeumbwa kutokana na mabadiliko hiyo.
Naam.
Kwa sababu sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala haibadiliki.
Naam.
Sifa ya Mwenyezi Mungu haibadiliki. Allah subhanahu wa ta'ala kaleta Taurat na Injil, unafahamu, kwa kutumia lugha ya Kisiriani na Kiibrani. Kaleta Qur'ani kwa kutumia lugha ya Kiarabu. Pana mabadiliko wapi mahusiano ya lugha hii na Kiarabu? Zote ziko mbali pale. Mbadiliko yupo, hamna mbadiliko? Lakini neno la Allah subhanahu wa ta'ala haibadiliki.
Naam.
Maneno yake ile haibadiliki, lakini ikija huko huko inabadilika, lakini ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Na sisi tukizungumza tunazungumzia kitu kilichokuwa ina mabadiliko.
Naam.
Torati ikiwa ni sahihi haikuharibiwa maneno, hurufu zile inakuwa na mabadiliko, na hurufu zilizotumika kuteremshwa Injili, mipangilio zile harfu na wingi na kupungua na nini tofauti. Na Qur'an imekuja kwa lugha ya Kiarabu, harfu haiwezi kuwa sawa sawa na Kiibrani au Kisiriani.
Naam.
Kwa hivyo kuna mabadiliko, na mazal kuna mabadiliko, haiwezi kuwa ni sifatun azalia. Sheikh Khalifa upo? ولو حصلت الحروف معا لم يكن وقوعها على بعض تلك الوجوه, na ikiwa imeteremshwa imekuja ile zile hurufu kalima yote kwa namna moja haiwezekani. Walau hasalat ala taaqub kanat haditha, ikiwa vile vile taaqub harfu moja baada ya moja, daraba ضاد ra ba, bas taaqub ile inakuja harfu hii inakuja harfu hii inakuja, basi hii ni hadith. Na mazal ni hadith itakuwa makhluq. Na huyu Fakhr Razi anasema waqala fi tafsirihi surat al-A'raf, akasema katika tafsiri yake surat al-A'raf, والناس مختلفون في كلام الله تعالى, watu wamekhtalifiana kutokana na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Maana kusudia nasi hapa ni maulama. Faminhum man qala kalamuhu ibaratun an huruf almuallafa almunazama, nakasema maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala ni ibara kutokana na hizi harfu na sauti. Kama tulivyosema, hii ni ibara. Maana yake ibara ni nini? Ni ibara kujua, maana yake kama malengo yake Allah subhanahu wa ta'ala ni hivi, ndio ikaja kwa sauti, ikaja kwa harfu, ikaja kwa kupitia kwa malaika, ipitie kwa mtume. Hii yote ni ibara, lakini asli ya maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala sivyo hivyo.
Naam.
Maana kalamuhu ibaratun an alhuruf والمؤلفة المنظمة. ومنهم من قال كلامه صفة حقيقة مغايرة للحروف والأصوات. Asema hii maneno yake ndiyo hakika, ndiyo hivyo, ndiyo hiyo maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala, anakuwa ni kama kujigeuza vile, astaghfirullah, lakini ndiyo.
Wako waliosema hivyo.
Ama alqailuna bilawwal, ama walisema ile Ya mwanzo falulaqa فالعقلاء mukhlisun, kama walisema ile kauli ya mwanzo, watu wenye akili wenye ikhlas ittafaqu ala annahu yajib kaunuhu hadithan kaina. Wale wanaisema kwamba hadith inafahamika, maulama waliosema hivyo walipita njia ile kwamba ittafaqu wamefikiana ala annahu yajib kaunuhu hadithan kainan baada an lam yakun, hii ni hadith inakuwa baada ya kuwa haikuwa. Kwa hivyo hapa hakutoa saraha kama ni makhluk, utafahamu mwenyewe tena. Sasa huyu Sheikh Razi, Imam Razi, Al-Fakhr Razi kasema nini? Washtadda inkaruhu ala al-hashwiyya alqailina biqidami al-huruf alqur'aniyya, asema wamefanya tashdidi ukanusha hawa alhashwiyya. Alhashwiyya walipita njia nyingine, wao wanasema biqidami alhuruf, asema hizi harf qadim, maana haikuumbwa hizi harf vile vile. Haithu qala, aliposema fi tafsirihi li surati Shura, alipofasiri surati Shura, wa haulai akhas min an yudhkaru fi zumrati aluqala, hawa haifai kabisa hawa watu kama hawa kuwapeleka kwenye watu wenye akili. Sema mimi, sema nani? Fakhr Razi. Hawa walipita njia namna hii, haifai hata kukusanya ukaweka mahala wa wenye akili. Asema tafaq anni qultu yawman li ba'dihim law takallama Allah bihadhihi alhuruf, asema mimi nilisimama enzi yake, anasema asema enzi yake, asema mimi qultu yawman, nikasema siku moja, li ba'dihim, kwa baadhi yao, law takallama Allah bihadhihi alhuruf, laiti kama Mwenyezi Mungu kazungumza kwa kutumia hurufi hizi, imma yatakallama biha daf'atan wahida, je, akizungumza, ikiwa Mwenyezi Mungu anazungumza kwa kutumia harfu hizi tulio nayo, akitimia kwa kutumia harfu mara moja pap, ghafla tu hivi, kitu kimoja, au ala taaqub wa tawali, au akatimia kwa kufatana. Wal awwal batil, ya kwanza ile kwamba harfu zote zikusanyika ikatimika kwa dafa moja, jambo hili haliwezekani. Lianna takallum bijumlati hadhihi alhuruf daf'atan wahida la yufidu hadha an-nazm al-murakkab ala hadha at-ta'aqub والتوالي, kwa sababu ukitamka tamko la harfu nyingi kwa wakati mmoja haiwezi kuleta faida, lazima upite njia za taaqub moja baada, lakini ukitamka pahali pamoja, jambo ambalo haliwezekani.
Haiwezi kuleta maanake nadhm, haiwezi kuleta nadhm katika maneno. Fawajaba alla yakuna hadha an-nadhm al-murakkab min hadhihi al-huruf al-mutawaliya kalam Allah ta'ala. Haiwezekani hii harfu zilizorakibishwa na kufuatanishwa na nini kwamba ni maneno ya Mwenyezi Mungu, haiwezekani kwa sababu itakuja kufanana na kalamu Allah. Wathani batil, na ya pili vile vile batil, liannahu ta'ala law takallama biha ala tawali wataaqub kanat muhditha. Na Mwenyezi Mungu akiwa ataizungumza kwa hizo harfu kama tunavyozungumza sisi moja baada moja, itakuwa hii kuna taakubu ndani yake na itakuwa muhditha, maana ni hadith na itakuwa kwa lugha nyingine imeumbwa. Walamma sami'a dhalika ar-rajul, aliposema huyu mtu hadha alkalam, maneno haya nilimwambia, qala alwajib alaina an nuqirra wa numur. Jawabu yake nasema yule alimwambia, yule aliyoambiwa akida yake kwamba si makhluq, akasema nini? Akasema alwajib alaina an naqirra wa namur, asema wajib ya wajib kwetu sisi ni kukiri, kuikubali haya, hii hoja uliyotoa wajibu kuikubali, lakini wanamir, tusome macho halafu tuendelea na ile tulionayo.
Kama sio
Inafahamika? Yani nuqirra bi anna alquran qadim, tukubali sisi kwamba Qur'an ni qadim, haikuumbwa, tukubali hivyo. Wanamir ala hadha alkalam ala wifqi ma sami'nah, na tupite maneno haya kwa vile tulivyosikia, tuendelee nayo. Fataajabtu min salamati qalbi dhalika alqa'il, asema nikastaajabu kwa maneno ya kwa huyu anayezungumza kutokana nini. Fataajabtu min salamati qalbi dhalika alqa'il, sema nikastaajabu kutokana na usalama au ni neno la ajabu kwamba kazungumza maneno kama haya. Sema mimi nimestaajabia sana. Wa amma al-uqala min an-nas faqad atbaqu ala anna hadhihi al-huruf wal aswat kainatun ba'da an lam takun. Ama wale wenye akili, maulama wenye akili sana, faqad atbaqu wakabali ala anna hadhihi alhuruf, hizi harfu hizi tunazoziona na tunazoandika tunazosoma, wal aswat na sauti, kainatun baada an lam takun, imekuwa baada ya kuwa haikuwa. Yoyote mwenye akili anakubali haya kama harfu na sauti imekuwa baada an lam takun, baada ya haikuwa, ina maana haikuwa lakini imekuwa baadaye. Itakuwa nini? Maelekezo, lakini kwa lugha nyingine makhluk. Na takun hasila, imejitokeza Baada an kanat ma'duma, baada ya kuwa haikuwa kabisa. Na sifa hii ni sifa ya makhluq. Khalafu thumma ikhtalafat ibaratuhum, ikakhtalifiana ibara zao fi annaha hal hiya makhluqa, je hizo harfu zimeumbwa au la, au si makhluqa. Yuqalu dhalika bal yuqalu innaha haditha, hii inasemekana kwamba yamejitokeza baada haikuwa, au yuabaru anha biibaratin ukhra, au tapitia nia nyingine. Mpaka mwisho aliendelea Fakhr Razi kuzungumza maneno kama haya katika tafsiri yake. Hapa itafahamika vipi? Hakutaja yeye makhluq, lakini ibara yake inaonyesha kama ويلاحظ عليه مع جودة ما قال إنكاره أن تكون هذه الحروف كلام الله. Hapa inaonyesha wazi kama kakanusha kwamba hizi harfu itakuwa ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Fakhr Razi inaonyesha wazi kama anakanusha. وإن كان قصد بهذا أنها ليست هي الكلام النفسي فذلك صحيح. Ikiwa nakusudiwa hasa hizi harfu hizi na aswat na mengineo, laysat hiya kalam, sio maneno ya Mwenyezi Mungu, si ilivyo, ni maneno ya Mwenyezi Mungu, lakini sivyo inavyotamka namna hivi. Basi hiyo ndio sahihi. Ikiwa nakusudia hizi na harfu na sauti na nini, ikiwa nakusudia kwamba ni ibara tu ya kufahamu maneno ya Mwenyezi Mungu, lakini sio maneno ya Mwenyezi Mungu anavyotamka, sio maneno ya Mwenyezi Mungu, hakuna anajua. Basi hiyo ikiwa tutapita njia namna hiyo sahihi. Maneno ya nani? Narejea tena, maneno ya nani? Fakhr Razi. Ibadhi huyo, si ibadhi. Na kwa hivyo wa in qusida bihi inkar an takuna alfadh wal-Quran kalam Allah fahuwa mardudun. Ikiwa unakusudia maana yake kwamba kufahamu kwako ndio maneno ya Mwenyezi Mungu, hivyo kwa kutumia harfu na sauti, hiyo itarudishwa. Kwa nini itarudishwa? Nini? Biqauli llahi ta'ala, kwa kusema Allah subhanahu wa ta'ala anasema nini? Faajirhu hatta yasmaa kalam Allah. Hii kisa naambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, faajirhu hatta yasmaa kalam Allah, ila aya inasema nini katika surati Tauba? La haula, katika surati Tauba, wa in min al-mushrikina wa in ahadun min al-mushrikina istajaraka faajirhu hatta yasmaa kalam Allah. Na ushahidi mkubwa kwamba Uislamu ina huruma, Uislamu ina akhlaq nzuri, Uislamu ina mahusiano, sio Uislamu dini ya unf na hapana. Uislamu ni dini ya rehma. Anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wale maadui wale Unapigana nao na nini na uhasama mkubwa, kufanya mambo makubwa. Fa in ahadun min almushrikina istajaraka, akikujia mmoja katika wakataka msaada kwako, maanake umehifadhi na nani, faajir, na mpokee, hata yasmaa kalam Allah, mpaka asikie maneno ya Mwenyezi Mungu. Anakusudia Fakhr Razi hii ni kutoa ushahidi kwamba maneno, mipangilio maneno haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu, lakini sivyo ndivyo anavyosema hivi. Inakuja ibara kwetu sisi tupate kuifahamu. Shafahamika vizuri kwamba hii ni ibara na ila akhir nafika. فإنه من المعلوم قطعا أنه أراد حتى يسمع ألفاظ القرآن. Mwenyezi Mungu kamwambia ampokee mpaka asikie lafdhu ya ile Qur'an, apate kuisikia lafdhu ya ile Qur'an. وقد علمت مما تقدم وجه إضافة هذا الكلام إلى الله تعالى مع كونه حادثا مخلوقا. Na bila shaka umeshasoma huko nyuma zungumza kwamba hii idhafa ya hiyo hii hata yasmaa kalam Allah, maneno Mwenyezi Mungu, kuna idhafa hapa, kalama na Allah, kuna idhafa hapa. Ma kaunihi hadithan, ma ta'ala ila Allah ta'ala ma kaunihi hadithan makhluqan, kwamba hadith imeumba. ومثل هذا قول الإمام ابن عاشور. Maneno al-Imam Ibn Ashur kazungumzia vile vile katika tafsiri yake. Huyu Fakhr Razi kwamba tushafahamu haya nini maneno ya Imam Fakhr Razi hapa, tumeishia hapa, angali itakuja tena. Naam, msemaje? Naona
Mimi shekhe, kutokana na ufahamu wangu na hatua iliyofikia Qur'ani mpaka kufikia sisi, kutoka Mwenyezi Mungu mpaka kufika Lauhul Mahfudhi, na kutoka Lauhul Mahfudhi kuja katika ulimwengu wa duniani, na kutoka ulimwengu wa duniani kuja kwa Bwana Mtume. Sasa hii Qur'ani tunayotumia sisi, akitokea mtu akisema si maneno ya Mwenyezi Mungu, atakuwa ana dhambi
akisema si maneno ya Mwenyezi Mungu, naam, atakuwa na dhambi.
kutokana na ule mbadiliko.
Haiwezekani. Hii maneno ya upotofu.
Maana tumechukua na kisa moja shekhe.
Sikiliza shekhe, wewe mwana science, kaa utulie vizuri maneno inaizungumza maulama au maulama washapitia huko kwenye science kwenye nini. Mimi nikupe kitu kimoja. Sheikh Khalifa hapa ni mgeni kwetu, anakuja kutuletea risala ya mtu mwingine, si ya kwake. Akaja akatusomea ile risala, inatoka risala hii mathalan inatoka kwa Sheikh Ahmad Al-Khalili. Hii risala anataka kutuambia kitu, ikamfikia yeye Sheikh Khalifa, akaja akasimama hapa akatusomea ile risala, akatusomea hasa ile risala ilivyoandikwa na Sheikh Ahmad Al-Khalili kwa kalamu, kwa ilmu yake, kwa kila kitu chake, au na wino, karatasi na nini.
Naam.
Sasa anatusomea hii risala, mafhumu ya sisi hapa, risala hiyo siyo ya Sheikh Al-Khalili, ni ya huyu bwana. Inaingia akili? Ngoja niachie mimi na yeye. Sasa utafahamu vipi we kwamba hii risala utaweza kuikanusha kwamba si ya Sheikh Ahmed Al-Khalili risala?
Kuikanusha.
Ha? Huwezi kuikanusha. Kwa nini huwezi kuikanusha?
Sababu alituambia yeye inatoka kwa Sheikh Al-Khalili.
Aha, ndio.
Nimekubali.
Ndio, nakubali. Sasa hapo hukubali vipi hapa? Hapa una shaka gani hapa? Kwanza una shaka na hii mfano niliyokupa.
Sababu katika kusoma hapa tumesoma hivi. Haya maandishi na hii sauti sio maneno ya Mwenyezi Mungu kama ilivyoshuka alivyokuwa Mwenyezi.
Wewe hujafahamu. Sikiliza, maneno ya Mwenyezi Mungu nani anayejua? Hii ni ibara tu.
Ni ibara.
Na ile nimekupa mfano ili kwa kiasi tufahamu. Lakini sisi hapa tunamjua Sheikh Ahmad Al-Khalili, tunastafid na ilmu yake na sauti yake na maandishi yake na nini na kila kitu. Akachukua risala kutokana kwake, akaja Sheikh Khalifa hapa akatusomea, na sisi sote tukaamini kwamba hii risala inatokana na Sheikh Al-Khalili. Sheikh Al-Khalili tunamjua kwamba yeye ni kiumbe, ni alim katika maulama, alim alama katika maulama wa dunia, unafahamu. Na maneno haya katuletea risala, tunajua, tunamjua na tunakubali sisi kama maneno haya ni yake. Ushafahamu? Sheikh Ahmad Al-Khalili ni kiumbe yule, au sio? Makhluq, au sio? Sasa ni ibara katika kutusomea sisi, ni ibara ya inapita kwa huyu Sheikh Khalifa, lakini sio yake. Ushafahamu? Hii ufahamu sisi kwa sisi na tunaikubali, lakini kwa Mwenyezi Mungu ni tofauti. Maneno Mwenyezi Mungu sisi tunamjua Sheikh Al-Khalili na maandishi yake na kila kitu tunafahamu, lakini kwa Mwenyezi Mungu katuletea haya hii Qur'ani au Taurat na Injili hii ni ibara. Nani anayejua maneno ya Mwenyezi Mungu? Hakuna anayejua maneno ya Mwenyezi Mungu. Na ile maneno yake Allah Subhanahu wa Ta'ala ni sifa dhatia, lakini hakuna anayejua, na yote inaitokana kwake yeye inakuja hii Qur'an ni ibara ya maneno yake.
Lulu.
Na maana ya ibara ni madluli ya sifa, ni dalili ya sifa yake, sio yeye mwenyewe.
Kwa sababu shekhe, kuna kisa kimoja sema leo kuna kilitokea hapa Tanzania wakati wa Sheikh Ahmed Mohamed Juma. Kuna bwana mmoja au kijana mmoja kule Mwanza amechoma Qur'an, ika Tanzania nzima wakachukia ile tendo. Ika Sheikh Mufti akatoka kwenda kule, alipokuja akatoa kwenye TV, kwenye radio maelezo, akasema kichoma Qur'an imechoma Yasini. Sasa
Haya, sikiliza Sheikh, haya maneno ambayo iliyokuwa akisema maneno haya, akitokea kusema maneno kama haya, ni maneno ya kipuuzi, maneno ya kijinga. Sisi hatuyachukulia haya. Sisi hapa tunasoma elimu, hatusomi visa inayotokea na watu, ushafahamu? Na hatuwezi kujenga hoja kwa maneno aliyozungumza shekhe huyu. Haya hakuna ushahidi, haya ni maneno haina msingi.
Bado nitakuwa niko pale pale kurudia kule mwisho.
Unasikia? Sikiliza, Al-Quran juz'un la yatajazza, Qur'an ni kitu kimoja tangu mwanzo mpaka mwisho, ni kitu kimoja. Huwezi kugawa Qur'an. Huwezi ukatoa harfu moja ukasema hii si Qur'an, wala huwezi kudhalilisha aya moja ukasema hii sio Qur'an. Usafahamu? Wewe mwe ndani ya mwili wako, wewe ndiye mwili wako. Sasa mtu akaja akakata mguu au akajunguza mguu mmoja au kidole kimoja, unaweza kukanusha kama hujaunguzwa, unaunguzwa kidole tu, kwa sababu kiwili chote kitu kimoja. Hata ukikata kichwa basi waambie yule bwana aliyemkata kichwa hakumkata mwili, kakata kichwa tu kakitoa. Inaingia akilini Sheikh. Sasa maneno hoja kama hizo tusilete kwenye darsa. Sisi tuzungumze maneno kiutaalamu. Ushafahamu?
Ndio maana nikasema nataka nipate ufahamu.
Na ufahamu haya siku zote darsa hii hujafahamu tu mpaka leo
Kadiri tunapokwenda na hili darasa.
kwamba katika darsa yetu sisi yote ni Qur'an makhluq, sio khaliq.
Ndio sasa
Na Qur'an ni sifa madluli sifa, sio sifa ya Allah. Na Qur'an tunaisoma ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini sivyo anavyosema hivi. Hadi ujue. Tukisema tu kama haya maneno ya Mwenyezi Mungu ndiyo ilivyo hivi hivi anasema Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, bas hatakuwa na mbali na Wakristo waliposema Nabii Isa ndiyo Mungu au mtoto wa Mungu, maana ni juzu au Mungu kaingia ndani ya kiwili chake. Na siku zote tunazungumza kama hii Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu, hakuna mtu aliyetia shaka, lakini hii ni madlul, ni dalili yani dalili ya maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inafahamika vizuri. Tusirejee mara kwa mara mara kwa mara swala hii, tunarejea mara kwa mara mara kwa mara. Kuna shaka mahala. Sisi haja yetu somo hili ni kupatikana umoja, na twaheshimu maulama wetu waliokuwa wana elimu kama hiyo. Hii ni elimu kubwa. Sisemi mimi katika maulama au hapana, nasema na wasifu maulama wetu wenye elimu kama hiyo wakatufundisha sisi, japo ikawa tunapata ile harfu tu, hatupati ile nini, ile miski yenyewe, ile manukato yenyewe. Tunasikia ile harfu tu, unakaa nayo unasikia ile harfu katika kitabu chake na nini. Alhamdulillah, ndiyo Mwenyezi Mungu katujalia hivi, na wajibu wetu sisi kuifanyia kazi, kuwatakia Waislamu wenzetu wajue hili swala. Na Muislamu haitakiwi kuwa na hikdi na Muislamu wenzake, ni haramu kumfanyia hikdi Muislamu wenzake. Kwa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, almuslim ma'a akhihi almuslim kaljasad, Muislamu pamoja na Muislamu mwenzake kama kiwiliwili kimoja. Inishtaka udhun, ikiuma kiungo kimoja tu, tadaa sair aljasad bisahri walhumma, mwili mzima unauma. Leo wewe ukiumwa na mkono, basi mwili mzima unauma, upate hata usingizi. Ndivyo inavyotakia Muislamu kwa Muislamu wenzake. Na siku zote tunazungumza, ikiwa kitu hukijui, umfuatilie Muislamu mwenzako ili ujue. Na ikiwa wewe alim wa kumshinda yule, basi pahala kumwendea, ambie ndugu yangu, wewe umekosea. Unaona huyu Fakhr Razi anavyosema na Muhammad Abdu Vile vile tutasoma nasema nini, hao wote si maibadhi, lakini maulama munsifin, wenye insafu, wenye haki. Ikiwa hatukupita kwa maulama kama hawa sisi tutapita kwa nani jamani? Hawa ndio maulama wetu, na hawa maulama hatuwezi kusema kama hatuwapi tusiwape daraja ya mitume. Wanaweza wakakosea mahala. Sasa wewe ukimwona anakosea unamwachia, umtafute shekha ambaye alikuwa hajakosea, ndiyo pahala pa kufuata. Usifanye wewe taasub ikawa wewe ukashikana na shekhe mmoja sawa sawa, ikiwa kakosea hakukosea, mimi hii katika Uislamu haitakiwi shekhe. Kama alivyosema Sheikh Salman, anasema wama ata min Allah wa rasuli. Sheikh Salman anasema fama ata min Allah wa rasuli, masala yote, mambo yote kitokea na katika Qur'an na inatokana na Mtume, fuq ras wal ain, tunapokea hatuna shaka. Fama ata min as-sahaba, na kitu kichote inakuja kutokana na masahaba, fabadhuhu maqbul wa ba'dhuhu mardud, pamoja itakuwa sahaba, lakini baadhi nyingine tunaiacha na baadhi nyingine tunafuata. Masahaba wale si mitume, anaweza kufahamu ufahamu sivyo, anaweza kuwa siku nyingine kuna fahamu hifadhi yake ni dhaifu, au siku nyingine yule yule sahaba kachukua kitu yeye kasafiri kupeleka Uislamu nchi nyingine, kumbe suala ile imeshafutwa, imekuja nyingine. Na kuna mambo mengi adhuru kwa masahaba, ndio akasema fa ba'dhuhu maqbul wa ba'dhuhu mardud. Masahaba wangapi wanasomeshwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, basi wamefahamu vingine, halafu wamerudishwa na wamerudi.
Naam.
Sifahamu wote masahaba tunawatukuza na tunawapenda masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, tunawapenda sana kwa sababu Mwenyezi Mungu kawapenda na Mtume kawapenda. Sasa vipi sisi tuwachukie masahaba? Sisi si Shia, alhamdulillah rabbil alamin. Mwenyezi Mungu atuokoa na madhhabi ya Shia ambayo wanawashukia masahaba. Sisi masahaba wote, lakini kitu kitokea kwao lazima baadhuhu maqbul wa baadhuhu mardud. Na mifano nyingi tukitaka tufuatilie, time yenyewe hakuna. Wama ata min at-tabi'in, na kitu chochote inakuja baada ya masahaba, wa tabi' at-tabi'in, baada ya tabi' at-tabi'in. Tukipata masala asema Sheikh Salma asema nini? Fahum rijal wa nahnu rijal, wao wanaume na sisi wanaume. Hapa uume wako udume wako ni kitu gani? Ume wako na udume wako ni kuwafuatilia mashekhe wapi palipokuwa sahihi ukafanya ibada, wapi akida iliyoko sahihi ukafanya kuitakid. Kuna watu wengine akida yao hawa Waislamu, lakini imechunika, kama tutakavyoona huko mbele inshallah. Tutaona mahala palipokuwa nyingine Waislamu hatuwezi ku, lakini sasa Uislamu wao ina dosari, dosari ya kumchukia Muislamu zako bila kuwa na hoja. Siku nyingine yule unayemchukia ndio ana hoja, wewe huna hoja. Sasa Uislamu wako huu uko wapi? Tatizo au vipi Abdallah? Tatizo.
Muombe Allah subhanahu wa ta'ala usalama. Mimi inshallah sisi tufanye ni kwa zundua, waamke, kila aliyolala aamke, afungue kurasa mpya, na Mwenyezi Mungu inshallah atatulipa, na yeye mwenye kuamka Mwenyezi Mungu atamlipa. Lakini ikiwa kalala katika usingizi wake, akalea akaleta hiqdi, akaleta maana chuki, akataka kulazimisha hoja yapo ikawa haina msingi. Haya ndiyo matatizo. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala usalama. Allahumma allimna ma lam na'lam wa fahimna ma lam nafham innaka antal aziz wa antal hakim wa anta ala kulli shay'in qadir. Allahumma ihdina bihudaka waj'alna mimman yusari' fi riwak wa la tawallana waliyan siwak ya rabbal alamin. Allahumma ya Allah ya Allah ya Allah qawi wahdatana waj'al al-mahabbata bainana warzuqna min haythu nahtasib min haythu la nahtasib waj'al 'aqibatana khayran mimma nahnu fihi. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.